Yes, kutokea Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Leo ndio ile siku ya tarehe 27 ambayo inafanyika moja kati ya show ambazo zinamuhusu mwanamuziki kutoka katika rebo ya Konde Gang, Ibraah wa Konde Gang. Leo anarudi nyumbani kwao hapa, kuna show kubwa ambayo inafanyika maeneo ya hapa. Kama unavyoona tuko mazingira kabisa ya uwanja wa Nangwanda Sijaona, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea hapa ni maandalizi katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Ngoja tukuonyeshe baadhi ya maeneo vile ambavyo yapo, lakini pia kwa mbele unaliona jukwaa ambalo limefungwa kwa ajili ya show hiyo kubwa ambayo itafanyika siku ya leo, usiku wa leo. Lakini pia wasanii wengi mbalimbali watakuwepo katika show hiyo. Wapo wasanii kama kina Barnaba, yupo msanii kama Kili kutoka Konde Gang, yupo Chidi, yupo Ibraah, lakini pia bila kumsahau msanii wa Singeli Tanzania, msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi DULLAMAKABILA, lakini pia na wasanii wengi tofauti tofauti Tanzania watakuwepo. Tuko maeneo ya hapa na kitu ni kimoja tu, ni kukuletea vile vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea katika show hii ambayo itafanyika katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Lakini labda nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vipo hapa. Hawa ni mafundi bado wanaendelea kulitengeneza jukwaa hili ambalo litapiga show kubwa sana usiku wa leo. Ni mafundi ambao wanapanga panga vitu ambavyo viende sawa hapa. Kama unavyoona ninao mmoja kati
Huyu kapata kibali ndio anachukua maelezo.
hapa mafundi, ninaye mmoja kati ya fundi ambaye naye anatengeneza jukwaa hapa. Tuzungumze naye. Fundi, habari yako?
Nzuri, salama kabisa.
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida mwana.
Naona matengenezo ya jukwaa ndio yanaendelea hivi.
Matengenezo ya jukwaa hapa watu wanamalizia malizia shughuli, muda si mrefu inakuwa naye naye. Kazi kazi babu.
Ili jukwaa hili labda uwaeleze watu ambao watafika hapa baadaye lina viwango vipi hasa vya wasanii wetu baadaye watakaotumbuiza hapa.
Ili kwa nahisi kwa Tanzania hapa nahisi ni kwa mara ya kwanza ndo anafanyia show, bado ni mpya kabisa hii.
Kwa hiyo hili ndio jukwaa jipya ambalo kwa mara ya kwanza analizindua Ibraah hapa.
Analizindua Ibraah, ndo mtu wa kwanza kuizindua hii jukwaa, na sound system imeenea. Yani si ya kitoto. Balaa zito babu.
Kwa hiyo tufahamu hili jukwaa linatoka Dar es Salaam ama ni jukwaa ambalo la hapa hapa Mtwara?
Yani hii stage ni imekuja ni special kwa ajili ya nahisi naweza kusema kwa ajili ya Ibraah, kwa sababu bado hajagusa msanii yoyote. Bado hajagusa msanii yoyote kuweza kuitumbuizia hii stage. Na kuna baadhi ya vitu vipo ni kama naweza nikasema kama surprise fulani ambacho kwa Tanzania ama kwa wasanii wetu wa ndani hawajawahi kuvifanya, ila leo vitakuwa kwa mara ya kwanza.
Tofauti na jukwaa hili la Ibraah ambalo litashuhudia show kubwa ambayo itafanyika usiku na majukwaa mengine ambayo yalishawahi kufanyika hapo awali, majukwaa mengine ambayo ya Tanzania. Kuna tofauti gani jukwaa hili na mengine?
Kwanza stage hii ina muonekano kama wa nusu mwezi, alafu pili kuna ngazi ambazo zipo za kisasa ambazo ndo zimeanza kutumika katika ma event makubwa Ulaya ambayo tunayaona. Kama juzi kati kulikuwa kuna event moja Mexico, kama wafuatiliaji na hisi mtakuwa mmeona zile ngazi ndo zitafungwa leo hapa kwa mara ya kwanza, ambazo zitakuwa ziko pande mbili, kulia na kushoto, lakini ni muonekano mzuri kabisa. Itakuwa ni babu kubwa. Alafu mara nyingi tumezoea zile stage zetu kwamba zinaenda juu sana imradi tuwaze kupata muonekano. Hii stage ni yani ni ipo standard, yani inaenda tu wastani, lakini hata mtu akiwa yupo juu anaona nini kinachoendelea.
Hii ni kampuni gani labda?
Hii ni nani? Hawa ni nani? Swahili ndio wamesimamia kitu hichi.
Ndio. Na wewe ukiwa kama engineer ambaye unafanya kazi ya kuifunga hili na sound.
Ni mimi ni kama engineer wa kufunga stage pamoja na sound.
Tumezungumzia stage, tuje kwenye mziki ambao naona speakers kubwa, speaker nyingi sana. Tuzungumzie kidogo mziki ambao utakuwepo hapa. Ni mziki wa staili gani na wanamtwara wajipange kwa kiasi gani kuja kupokea burudani na ile sound nzuri ambayo itakuwa haina chenga chenga wala bugudhi bugudhi?
Unajua kwanza, cha kwanza Ibraah naweza nikasema ni msanii alafu anajua mziki babu. Ibraah huwezi kumuongopea kitu. Yaani mara nyingi anaposhika mic kama Kama anasema A, basi kile anachozungumza kiweze kusikika. Kwa hiyo katika swala la sound na yani tuko makini zaidi, kwa sababu kwanza msanii mwenyewe anajua mziki na anajua nini sound inatakiwa iwepo vipi. Kwa hiyo sound itakuwa katika hali ya standard, si ya kumuumiza mtu masikio wala si ya kumuumiza mtu moyo. Yaani kiasi cha kwamba hata mgonjwa wa moyo ana uwezo wa kukaa akaiangalia show na akaenjoy, kwa sababu watu wa sound wapo makini kabisa.
Hapa ni mida hii mpaka saa ngapi tutegemee kwamba jukwaa na kila kitu kikiwa kimekamilika kuanza kwa sound check?
Lieso, kwa sababu Ibra mwenyewe anataka kuja kufanya lieso kwenye mida kama ya saa 8, awepo maeneo haya na akute vitu vishaning'inia juu na sound tayari imeshawashwa kwa ajili ya yeye kuweza kuhakikisha mic iko sawa, sound iko vizuri, kwa sababu yeye anajua mziki. Na nadhani unajua unapozungumzia watu wa mziki, Ibra anajua mziki, yupo na watu wa mziki ambao wanaimba mziki, acha na watu ambao wanafanya mziki. Yaani kuna mtu anajua mziki na anafanya kutoka kwenye moyo. Kuna mtu mwingine anafanya mziki kama biashara. Kwa hiyo itakuwa ni babu kubwa.
Bwana,
Alafu mara nyingi tumezoea zile stage zetu kwamba zinaenda juu sana, imradi tuwaze kupata muonekano. Hii stage ni yani ni ipo standard, yani inaenda tu wastani, lakini hata mtu akiwa yupo juu anaona nini kinachoendelea.
Hii ni kampuni gani labda?
Hii ni nani? Hawa ni nani? Swahili ndio wamesimamia kitu hichi.
Ndio. Na wewe ukiwa kama engineer ambaye unafanya kazi ya kuifunga hili na sound.
Ni mimi ni kama engineer wa kufunga stage pamoja na sound.
Tumezungumzia stage, tuje kwenye mziki ambao naona speakers kubwa, speaker nyingi sana. Tuzungumzie kidogo mziki ambao utakuwepo hapa. Ni mziki wa staili gani na wanamtwara wajipange kwa kiasi gani kuja kupokea burudani na ile sound nzuri ambayo itakuwa haina chenga chenga wala bugudhi bugudhi?
Unajua kwanza, cha kwanza Ibra naweza nikasema ni msanii alafu anajua mziki babu.
Na hayo ni maneno ya engineer, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anahusika kwa ukubwa zaidi kwenye kutengeneza jukwaa hili, lakini pia kwenye kuandaa mipango mizima ya mziki ambao utakuwa unatumika katika show hii kubwa ya Ibra, ambayo Ibra kwa mara ya kwanza anarudishwa nyumbani kwao, na nyumbani kwao anarudi kwa show kubwa na watu wake watakuja kumpokea kwa hamu. Umetoka kumzungumzia kwamba mashabiki waje kutokana na sound ambayo itakuwepo baadaye hapo. Bwana ndugu yangu asante sana. Njoo kimbia.